Maana ya kutembea na Mungu, maana ya kutembea na Mungu. Unaposema yatembea na Mungu una maana gani? Na tulisema katika nyakati za mwisho hizi watakaoweza kuhimili watu ambao wanatembea na Mungu mwenyewe. Kama utaishika dini yako utafeli tu. Kama utashika mambo ya kwenu hautafika. Namba 4 ni kumsikiliza Mungu, kumtii Mungu na kutenda sawasawa na Mungu. Kumtii Mungu, kumsikiliza Mungu kisha kumtii. Neno kumtii Mungu maana yake ni kutenda sawasawa, kukubali kutenda alivyokuagiza. Kukubali kutenda kama alivyokuagiza. Kwa hivyo kipengele nimesema kumsikiliza Mungu, kumtii Mungu na kutenda sawasawa na Mungu. Huko ni kutembea na Mungu aliye hai. Haleluya. Nashauri wote mliokaa hapa kule nyuma msikilize vizuri maneno haya, kwa sababu ni ya msingi katika nyakati hizi ambazo tunaishi, nyakati za uharibifu. Na nimefundisha tangu mwanzo, natakiwa tujue kwamba kanisa halitakiwi kuishi katika giza katika wakati kama huu. Kadiri giza linavyoendelea kuwa kule nje, hapa ndani kwa watu wa Mungu, katika kanisa la Mungu kunatakiwa nuru ing'ae, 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 maana giza limezidi kule nje. Kwenye kitabu cha Ufunuo kuna mara anasema kwamba huko nje kuna mbwa wachawi, huko nje, sio ndani. Kwa hivyo humu ndani lazima pang'ae. Wakati kule kunaharibika, hapa ndani patikane watakatifu, watu wanaotembea na Mungu na kumsikiliza na kumtii. Kwa maana kama unataka kumsikiliza Mungu lazima uwe na masikio ya rohoni, uweze kusikia kupitia masikio yako ya rohoni. Kama kuna mzazi anawachuna, msiwahurumie. Kumsikiliza Mungu lazima uwe na masikio ya rohoni, uweze kusikia sauti ya Mungu aliye juu. Hapo utaweza kumsikia Mungu kwa kupitia masikio ya rohoni. Hatumsikii Mungu kwa masikio haya ya asili ya mwili haya. Tuna namna ambavyo tukishaokolewa tunaweza kusikia kupitia sikio la rohoni. Utu wetu wa ndani unanolewa, unasafishwa. Unaweza kusikia Mungu akisema usifanye jambo hili, tenda hivi, pita hapa, huduma yako itakuwa hivi. Unaweza ukasikia maisha yangu yatakuwa hivi, fanya hivi. Tunasikia sauti ya Mungu, tunaweza kusikia sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu haina mtu mkomavu kwenye imani. Mtu yeyote aliyeokolewa sawasawa anaweza kusikia sauti ya Mungu. Ningesema amen kama mwingine anasema nini? Kwa sababu kuna watu wamejaribu kutengeneza mtindo wa imani wa kusema kwamba mtu akiwa ameokoka lazima akae miaka 60 kwenye wokovu, awe mzee, awe na mamlaka fulani, yaanze kusikia sauti ya Mungu. Hapana. Mtu yeyote aliyeokoka wokovu wa kweli, alimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaweza kuisikia sauti ya Mungu. Haleluya. Hata mtu akiokoka leo, utashangaa kesho anakuambia, najua tangu nimeokoka jana, yani usiku wa leo nimekuwa na ndoto nzuri sana, nimekuwa na watu nahubiri. Kwa nini anaona usiku huo huo? Kwa sababu mtu akishaokoka anasikia sauti ya Yesu mwenyewe. Haleluya. Sasa isikwambie kwamba lazima mtu awe amekomaa sana, au pengine ukasema kwamba haya masomo ni watu ambao wameokoka miaka mingi. Hapana, kusikia sauti ya Mungu ni kitu ambacho kinaweza kufanyika kwa kila mtu aliyeokolewa na Bwana. Haleluya. Mtu yeyote aliyeokolewa na Yesu anaweza akasikia Sauti ya Mungu aliye hai. Haleluya. Na nimesema pia kumtii Mungu. Baada ya kusikia unatakiwa kutii. Ukitaka kwenda na Bwana, nikufundishe kitu fulani. Utii ni sawa na utakatifu. Yaani ukiwa mtiifu utakuwa mtakatifu. Kwa sababu katika utii Mungu kukataza vitu fulani ili usivitende kwa utukufu wa jina lake. Na katika utii pia Mungu kuagiza vitu fulani uvitende kwa utukufu wa jina lake. Kwa hivyo ukiweza kuwa na uwezo wa kutii, kukubali na kutenda kila anachokisema Mungu, wewe utakuwa ni mtu mtakatifu. Rahisi sana. Mtu anaposikia injili ikihubiriwa akakubali kuokoka, ametii injili ya msalaba, anaokolewa. Kwa hivyo utii unaenda sawia na utakatifu. Na ndio maana Sauli alipokosa kumtii Mungu, alipoambiwa aende kumwangamiza mfalme Agagi na ufalme wake na vitu vilivyoko, akachukua baadhi ya vitu akamhifadhi mfalme. Mungu alimkataa jumla kwa sababu alikataliwa kwenye utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuweza kumtii Mungu. Kwa hivyo mtu akimtii Mungu anakuwa mtakatifu. Haleluya. Ukimtii Mungu unakuwa mtakatifu. Mfano akikwambia usifanye mahusiano na yule dada au yule mwanaume au kitu fulani, au usiangalie video za namna fulani, ukishaacha kuziangalia unakuwa mtakatifu. Kwa maana utii ni utakatifu. Haleluya. Kwa hivyo ukiona watu sio watiifu, pia sio watakatifu. Ukiona watu sio watiifu, sio watakatifu. Leo naona umekuja eti. Haleluya. Ulikuwa umetupa porini, naona umekuja. Haleluya. Nimemwona amekuja kijana huyo. Haleluya. Ukiwa mtii utakuwa mtakatifu. Hivyo utakatifu wetu unaanzia kwenye utii. Kwa sababu katika utakatifu Mungu tutakasa na kutusafisha, na kisha anatuwekea misingi kwa vitu fulani kwamba usifanye hiki, usitende hiki, usiguse hiki, usifanye hiki. Katika kutuambia vile, tukimsikiliza tunakuwa watakatifu. Na ndio maana Adamu na Hawa walikosea kitu kidogo tu, walichoambiwa na Mungu wakakosea, wakakifanya, alafu wakataliwa katika uwepo wa Mungu. Kwa lugha rahisi, utii ni utakatifu. Haleluya. Sasa kama unaweza ukasikia sauti ya Mungu, unaweza kuwa mtakatifu sana, kwa sababu utii nao ni utakatifu. Na baada ya kutii, kusikia, unatii, maana yake unakubali, alafu unatenda sawa sawa na Mungu, utaweza kuhitimu kutembea na Mungu aliye hai. Haleluya. Na ndio maana wana wa Israeli Mungu alienda nao kwa sauti tu. Alipowatoa Misri, alikwenda nao kwa sauti tu na ishara. Anaweka nguzo, anaweka wingu. Anasema likienda mtaenda, likisimama mtasimama. Kwa maana wao walikuwa wanaangalia alafu wanatii. Wakiona linaanza kusogea wanaanza kung'oa miti, wanaanza kubeba hema, wanaondoka nayo. Kwa sababu ilikuwa ni wakati wa kufundishwa utakatifu kwa njia ya utii. Haleluya. Sasa ukiweza kumtii Mungu utakuwa mtakatifu sana. Angalia sana safari yako ya utii. Ni vitu gani ambavyo Mungu anasema na wewe? Na Mungu anaweza kusema na wewe kwa njia nyingi sana, ndoto, maono, sauti. Anaweza kusema kupitia matukio, anaweza kusema kupitia watumishi wa Mungu. Mara nyingi Mungu anasema na sisi wote kupitia neno lake. Anaweza kuongea nawe hapa, huenda kuna mtu semi na yeye ni ya kwake. Usiitupilie mbali. Tii ulichokisikia. Utakuwa mtakatifu. Na ukishakuwa mtakatifu utatembea na Mungu hata ile siku ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Hivyo ni lazima tuwe watii ili tuweze kufikia ile hatima ambayo Mungu anataka tutembee pamoja na yeye. Na hakuna kitu ambacho Mungu anapenda kama kutembea na watu wake. Na ndio maana aliwaambia wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Sitaweza kwenda nanyi hata dakika moja. Nitawaangamiza. Walikuwa wakimsumbua barabarani. Hivyo Mungu anapenda kutembea na watu. Na usikie hivyo. Mungu wa mbinguni anapenda kutembea na watu. Anapenda kuishi nao. Anapenda kwenda nao. Ndio maana walipokosea katika jangwa, alifika mahali akasema, Musa, hebu sogea niwapige hawa watu wote niwaangamize. Musa akamwambia hapana. Ukiwaangamiza, maadui zote watasema kwamba wewe uliwatoa hawa watu Misri ili uje kuwaangamiza hapa. Bwana wasamehe. Na akasema dakika moja ukinipa nitawaangamiza wote na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kwa hivyo Mungu anapenda kutembea na wanadamu. Anapenda sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anapenda sana kutembea na wanadamu. Hapendi kuona watu wanaenda wenyewe. Ni upendo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapendi kwenda peke yake.
Akawaacha watu. Anapenda kwenda na wanadamu. Na maana alipotoka nao Misri hakukosa kuwaongoza mpaka walipofika Kanaani. Tabia yake anapenda. Anapenda kutembea na wanadamu. Haleluya. Anapenda kwenda na wanadamu. Anapenda kutembea na wanadamu. Kama mimi sivyopenda ibada ambayo Mungu hatembei ndani yake, Mungu naye hapendi watu wakienda peke yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo wako ukipenda kwenda na Mungu, atakwenda na wewe. Mtii Mungu katika maisha yako, utatembea na Mungu. Haleluya. Wakati Mungu ananituma katika taifa hili, nilikuwa nimesoma na vyeti vyangu na kila kitu. Akaniambia acha kila kitu, chukua ujumbe huu, nenda Tanzania. Haikuwa rahisi, lakini kutii kwangu kumefanya Mungu kwenda pamoja nami. Kuna mambo nimekutana nayo magumu sana katika taifa hili, lakini Bwana hakuniacha kwa sababu nilitii kuacha vyeti vyangu na elimu na wazazi na ndugu, nikajitenga mbali nao kuja kufanya kusudi ambalo amenituma katika taifa hili. Katika kuondoka kwangu kuna vitu ambavyo Mungu hatanipungukia na hajawahi kunipungukia, kwa sababu utii utafanya Mungu aende pamoja na wewe. Haleluya. Wale wamekuwa kwenye huduma ya toba na Zakaria maelewa, Madam Masinga waelewa. Watu wengi wamekuwa kwenye huduma hii. Mke wangu, tumekuwa na mambo mengi nimepitia katika taifa hili ya kunusurika na kufa kabisa, aidha kiroho au kimwili, lakini Bwana wa majeshi alikumbuka kwamba nilimtii. Nilikubali tu kuondoka niende. Katika kule kutii kuna vitu ambavyo Mungu hataweza kuruhusu ifanyike katika maisha yangu kwa sababu nilikubali. Kuna watu Mungu anawaita, kuna watu Mungu amekuwa akiwaelekeza vitu lakini wanakuwa wagumu sana. Niwaambie ukweli, hamtaweza kufanikiwa ikiwa hamtaweza kumtii Mungu. Kuna watu Mungu anaongea nao, anawaelekeza, anawashurutisha, anawasukuma katika moyo wao, fanyeni jambo fulani, fanyeni jambo fulani, fanyeni huduma hii. Unaweza kuambia nenda kanisa fulani, mabudu Mungu, unakuwa unasita, unajizuia. Nenda ufanye huduma fulani, unakuwa unajizuia. Katika kujizuia kwako ndipo unasitisha kutembea na Mungu. Nikwambie ukweli, utii ni kutembea na Mungu. Wana wa Israeli walipoanza kufanya vurugu, Mungu ilibidi amwambie Musa, hebu sogea niwapige, kwa sababu hawakwenda nami. Na Musa alijua. Ndio maana alipofika kwenye mlima fulani, alipofika kwenye mlima akasema, Bwana, umetuambia tuondoke tuanze kwenda upande huu. Kama hautaweza kuondoka nasi mahali hapa, hatuondoki mahali hapa. Maana Musa alijua umuhimu wa kutembea na Mungu. Lakini kutembea na Mungu kwa Musa ulikuwa ni utii. Musa alimtii Mungu katika siku za maisha yake yote. Alipokuja kukosea kwenye eneo la maji ya ule mwamba, ndipo alipoambiwa hautaenda Canaan, utaenda katika mlima huu na utafia hapa. Mungu akamwacha kwa kidogo kwa sababu ya kugonga mwamba mara mbili. Kwa kutokutii kwake, Mungu ilibidi amwambie hautaenda Canaan. Kwa hivyo unaona, ukikosea kwenye utii, unakosea utakatifu na hautaweza kwenda na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati Mungu amekwambia hebu acha kuhusiana na mtu fulani. Kuna mahusiano mengine unaweza kuona kama ni ya kawaida, na Mungu ameona mbali sana. Amekuangalia akaona mtoto wangu nikisipomzuia mahali hapa atafanya vitu ambavyo si sahihi siku za mbele. Anamtumia mtumishi wake, anawatumia watu, anaweza kusema na wewe kwa njia zote, lakini ukawa mgumu sana. Katika kuwa kwako mgumu, unazuia kutembea na Mungu. Akikwambia acha movie fulani, hizi movie umezoea za tamthilia, hizi movie za Bongo, Nigeria, South Africa, za Kigana, anakwambia acha hizo movie, acha muziki, Acha hiyo reggae. Anaweza kuambia vitu vingi sana. Acha hizi SMS na wanawake kila wakati. Maana nikwambie simu zinaharibu watu sana. SMS, mimi ni mzoefu katika huduma, naweza kukwambia simu, hata hizo SMS na wanawake, acha hizo simu. Namna unaofanya sivyo.
Unaona kama ni kawaida, mbona siona kama kuna dhambi zaidi ya pale, ni simu tu, ni SMS. Bwana anakuona, anakuzuia. Akishakuzuia akaona hauwezi kujizuia, ukaacha yale matendo, kinachofuata baadaye utakuta sehemu ya utukufu wa Mungu maishani mwako imeanza kuondoka. Dalili kwamba mmepishana na Mungu aliyekuita. Unisikie vizuri. Na inaweza kwenda muda mrefu, mwishowe akakata mahusiano kabisa na wewe, kwa sababu umekosa kumtii katika eneo fulani. Akamwambia Haruni na Musa, kwa kuwa hamkunitii katika hili jambo la maji, la mwamba, kutoa maji, basi hakika hamtafika Kanaan, mtafia hapa mlimani. Ni kwa sababu ya kukosa kumtii Mungu katika jambo hilo ambalo alikuwa amewaambia. Mtii Mungu, utaweza kutembea na Mungu. Nani amenielewa kufika hapo? Nani amenielewa kufika hapo? Wakati mwingine Mungu atakuagiza mambo yaliyo magumu sana. Ni magumu kibinadamu. Amen. Ni magumu kibinadamu. Na yanaweza kuwa yanagusa moyo wako kwa vitu vingi. Lakini kwa sababu ni Mungu anataka kukuokoa, inabidi umsikilize. Hawajanielewa? Mungu anaweza kutaka kuokoa ukoo fulani. Akamtokea mtu mmoja, akamwambia funga siku 30, funga siku 30 ili ukoo utoke kwenye giza. Ukawaza kuhusu siku 30 kama ni nyingi sana. Ukasema sitaweza siku 30 kufunga na kuomba, sidhani kama nitaweza kutoa hii familia. Hapana, Mungu, siku nyingi naweza nikafa. Mungu anajua kama amekwambia ufunge siku 30, ukianza kufunga atafunga pamoja na wewe. Ndio maana yake. Hata kuacha ufunge wewe, atakwenda na wewe katika mfungo wa siku 30. Sasa shughuli yako ni kutii, sio kutafuta nguvu za kufunga. Nenda ufunge tena usile kabisa. Alafu mwambie Mungu, nimeanza kama ulivyosema. Utashangaa siku 30 ni kama siku moja. Zitatoweka ghafla. Na utakuwa umemaliza kazi yako na utapewa thawabu siku ya mwisho. Kwa kuwa alikuambia ufanye hivyo ili kuokoa mji fulani au watu wanaoteketea. Amen. Nani amenielewa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine pia Mungu hutuambia mambo mema, kutuyatii, na ni mambo mema kwetu. Anaweza kuambia nenda mahali fulani, kamlishe mtu fulani, ni mjane, hana chakula. Unasikia tena mara tatu, nenda kuna mtu fulani, hiyo nyumba ya pale hana chakula, chukua chakula ulichopika mpelekee. Wewe unajizuia sana. Sitaweza, kwa nini? Watu wananionaje? Wanasema nampelekea sumu, na je nikimpelekea akafa, unaanza kuingiza mambo yako. Lakini yeye amesema upeleke chakula umlishe, na anajua kuna kitu anataka kufanya kwenye maisha yako kupitia mtu huyu. Ni vizuri utii sauti ya Mungu. Amen. Haleluya. Mambo mengine sio ya kutania. Tii sauti ya nani? Haleluya. Najua kuna watu mnaishi maisha aina tofauti. Kuna wenye matatizo kwenye ndoa, kuna wengine maisha yao yamekaa hivyo, familia yao imekaa hivi. Kuna vitu vingi sana. Sasa katika mzunguko mzima Mungu hutumia tu maneno ili utii. Anakuambia leo fanya hivi. Alafu jambo hilo linakuwa ndio uponyaji katika hiyo familia. Ukikosa kutii na kuelekea, basi umejiletea matatizo katika maisha yako. Mtii Mungu, utaweza kutembea na Mungu. Haleluya. Haleluya. Wangapi mtoka tayari kumtii Mungu katika maisha yenu? Hata kama itagharimu mauti. Amen. Amen. Hata kama itagharimu nini? Mauti. Mtii Mungu. Siku moja Paulo anaelekea Yerusalemu. Alipoanza safari ya kwenda Yerusalemu, mtu mmoja akachukua mshipi wake, akauzungusha hivi, akafunga mwisho, akasema, mtu mwenye mkanda huu, mauti na vifungo vya mgoja, vifungo na mateso vya mgoja Yerusalemu anakoelekea huyo mtu. Na akamuita Paulo. Paulo, kwa sababu amesukumwa, nisikilize vizuri, kwa kuwa amesukumwa aende Yerusalemu, Akamwambia, mimi siko tayari tu hata kwenye mateso, hata kufa kwa ajili ya Injili nitakufa. Na alikuwa nabii wa kweli huyo mtu. Akaweka mkanda wake chini, wakachana na Paulo. Paulo akaanza safari kuelekea Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu, watu wakazunguka hekalu zima kutaka kumuua Paulo, wakasema huyo aliyeingia humu hatatoka akiwa hai. Nataka kusema nini? Wakati mwingine utii unaweza kuhatarisha maisha yako. Mungu amekusukuma uende Yerusalemu, lakini watu wanakuambia tumeona mnabii wa Bwana utakufa. Unafanya nini? Ishanitokea mara nyingi sana. Watu wameona maono mengi kuhusu maisha yangu, utakufa, utaangamia, hautafika mbali. Wengine walisema sitavuka mto Mara, nilikuwa silali kipindi hicho. Wakasema hautavuka mto Mara, huduma itakuwa imeisha, umeferi, utakuwa umezini, umeanguka. Wanakuja na maono mengi. Nikamwambia hapana. Ninyi mwaona mnavyoona, lakini mimi naona kwa Bwana nimetumwa Tanzania. Nitaendelea na safari yangu. Na mpaka leo wasikia ninahubiri injili iliyo takatifu sana. Hivyo utii unaweza kuhatarisha maisha yako, aidha kwa ndugu, marafiki, hata familia, jamii na ukoo mzima. Unaweza ukahatarisha familia yako. Kuna watu walikubali kuwa wachungaji na ukoo ukawakataa jumla. Inaweza kuhatarisha maisha yako kwenye familia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walikubali kuwa wachungaji, alafu kuanzia hapo ukoo ukasema kuanzia leo hama na vitu vyako vyote na mke wako na kila kitu, ondoka, tusikuone katika ukoo huu. Lakini kwa kuwa walijua ni Mungu, walimtii na leo wanavuna matunda yake. Kutii ni kutembea na Mungu. Yes. Haleluya. Haleluya. Mambo mengine ni magumu sana. Nikupe mfano mbaya, kuna mama mmoja alikuwa ni mchungaji. Kule kama mnajua Sanganga sijui kwa kuna kijiji kimoja kiko Sirari kule kuingia ndani. Kule chini kabisa ukipita Gwitiro unaingia kule ndani. Nimesahau jina lake. Alikuwa ni mchungaji. Unisikilize vizuri sana. Ukiwa unaelekea Buhemba, kwa ndani huko. Sasa yule mchungaji alikuwa ni mwanamke. Naomba mnisikize vizuri sana. Faida ya utii. Na kuna aina ya nguvu za Mungu zinaweza kutembea na wewe, si kwa sababu unafunga na kuomba. Kwa sababu kuna mahali ulitii. Maana utii ni baraka pia. Amen. Amen. Utii ni nini? It's blessing, ni baraka. Sasa huyu mwanamke alikuwa na mme, nisikize vizuri, alikuwa na mme. Najua kuna watu wanakutana mambo kama haya kwenye ndoa. Wakaishi na mwanamume huyo kwa muda, wakawa na watoto. Baada ya hapo, huyo mwanamume akamwacha huyu, na alikuwa ni mchungaji. Huyu mwanamke alikuwa ni mchungaji. Akamwacha huyo, akaelekea Musoma huko. Akaoa mwanamke mwingine kule. Wakaishi naye miaka kadhaa. Haleluya. Na mwajua Biblia inasema Bwana anachukia kufanya nini? Kuachana. Wasemavyo na Biblia isemavyo. Usinielewe vibaya. Namjua huyo mchungaji kwa sababu niliwahi kuhubiri kanisa lake, lakini leo hayuko hai. Nitakwambia kilichotokea. Wakati amewaza muda mrefu umepita, mimi huyu mwanamume tumeachana siku nyingi, nasikia alishaoa kule na mwanamke mwingine, na akaenda kule akafungua tena huduma akaendelea kufanya. Unajua kuna watu wakorofi sana. Hata wakiacha njia hawaachi huduma wajitakase, wanaunga kutengeneza huduma nyingine. Akaendelea kule na huduma nyingine na akachukua mwanamke mwingine akaanza kuishi naye. Sasa huyo mchungaji akakaa siku nyingi akahubiri akahubiri, akafika mama mtu mzima kabisa, yaani manake anakuwa mpaka umri unaendelea. Akafika kwenye 45 kuendelea. Sasa akaona alipoona vyema kwamba muda umeenda mrefu sana, nataka niondoke hapa niende kwa yule mwanamume, angalau nimsalimie hapa nikae huko tu kwa muda, alafu nirudi. Sikia kilichotokea. Akapita mahali. Nazungumzia utii. Haleluya. Haleluya asifiwe. Sizungumzii kuvunja ndoa, ila nazungumzia utii. Kwa sababu kuna mchanganyo umeingia duniani na watu wengi wanatumia Biblia kama kigezo cha kutomtii Mungu. Yaani Biblia ni njema, lakini pia wanaitumia katika mazingira mengine ya kutomtii nani? Mungu. Mungu anaweza kuzuia jambo Hata kama unaona kwako ni zuri, lakini litakuwa ni madhara kwako, anaweza kuzuilia kabisa kwa jina la Yesu. Akijua makosa utakayoyafanya yatakugharimu sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni mfano mbaya lakini unielewe. Akapita kwa mchungaji mmoja yuko Butiama. Ni mchungaji ninayemjua, yuko kwenye ukoo wa marehemu Nyerere, hayati Nyerere. Kwenye ukoo huo kuna mchungaji tu mmoja yuko pale Butiama, kanisa la EAGT, anaitwa Pastor Lugabo Joseph. Akaenda, namjua mchungaji huyu. Yuko Butiama tu hapo, ukifika uliza kanisa la EAGT kwa Pastor Lugabo. Baada ya Roman yuko nyuma yake. Ameshafika huko. Sasa alipopita kwa yule pastor, ni muombaji sana yule mchungaji, ni mtu wa kuomba sana. Lakini ni mtu umri umeenda. Umri umeenda kweli kweli. Ana miaka kama 80 na kitu. Lakini ukimwangalia huwezi kujua ana nguvu. Basi alipofika pale akamwambia pastor, nimekaa muda mrefu sana. Nasikia nataka niende kwa yule mwanamume ambaye toka kwangu akaondoka akaenda kule kuchukua mwanamke na aishi kule. Nataka niende nikamuone, angalau nikae naye maana ni muda mrefu. Nikamsalimia nikae huko kidogo alafu nitarudi. Huyo mchungaji akamwambia, kabla hujaenda naomba nimuombe Mungu alafu nitakupa jibu juu ya unalozungumzia. Haleluya. Bwana asifiwe. Nakwambia utii mwingine ni mgumu sana. Na unaweza kuona kama Mungu anakukosea. Sasa alipoenda kuomba Pastor Joseph Lugabo akaomba sana. Alipokuwa anaomba akasikia uchungu moyoni mkubwa sana. Akaja na Mungu akamwambia, nenda umwambie huyu mwanamke huko anakoenda ataenda kuchukua mauti. Sasa yeye si unaenda kwa mume wako? Alikuwa ni mume wako, si unaenda? Na sasa mimi nitakataje kwenda, huyu ni mume wangu. Sasa mauti yanatokea wapi? Huyo ni mume wangu. Kuna mambo ambayo yamechanganya dunia. Haleluya. Pamoja na kwamba Mungu ameandika neno lilivyo, huwa halipingi, ila akikuzuia jambo na moyo kagoma, au akatumia watumishi kukuambia jambo fulani usilifanye, si kwamba analipinga neno. Anaangalia hatari yake. Na madhara yake unaweza ukafa na ukaenda jehanamu. Amen. Amen. Haleluya. Basi huyu mwanamke, pastor akatokea akamwambia, nasikia hali ni mbaya sana. Na Bwana ameniambia usiende kwa huyo mwanamume sasa. Hapa ulipo geuza, rudi kanisani, endelea na kazi ya Mungu. Maana huko unakoenda si salama. Kuna mauti ya kungoja uendako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wale mpo kwenye huduma za kinabii, namshukuru Mungu. Manabii huwa hawaombei watu sana, ila hutoa maelekezo. Anasema tu, Naaman, umekuja kufanya nini? Kupona, si ndio? Haya, nenda wapi? Jordan. Mara ngapi? 7. Kaoge mara ya 7 utapona. Ukisubiri maombi hutayapata, ndio utapata maelekezo. Haya, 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 haya. Haleluya. Haleluya. Ndio maana hata mimi watu wengi wamejikwaa kwangu wakidhani kwamba watakuja niwaombee. Unakuja kuja kwangu ukaongea mambo mengi sana. Ukasema mtumishi, yani ndoa imekaa hivi, yani kumekaa hivi. Nikaongea na wewe tu nikakwambia nenda ukafanya haya niliyosema, imeisha. Hakuna maombi hapa. Na hawakujua. Kwa sababu wanadhani kila mtu ukija atakwambia piga magoti, atakuombea, atanena kwa lugha, atafoka moto. Si kweli, sio kila mtu. Kuna huduma zimetengenezwa kwa ajili ya kutoa tu maelekezo. Na ndio maana manabii waliponya taifa kwa kutoa maelekezo tu. Walipotoa maelekezo watu wakatii wakapona. Sasa huyu mama aliposikia mchungaji amemwambia vile, akasema, na mimi si mchungaji na huyu ni pastor. Sasa ananiambiaje kwamba nisiende kule na yule ni mume wangu? Nani amenielewa? Nani amenielewa? Nani amenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mkiachana na mtu miaka 7, miaka 8, usikurupuke kwenda kwake. Nakushauri mapema. Piga magoti kanisani tena madhabahuni hapa. Mwambie Bwana, unataka nirudi au nisirudi? Akwambie yeye. Asipokupa jibu tulia. Na washauri usije mkanielewa vibaya. Amen. Pastor, nimeongea kitu hapo. Kama mmeachana miaka 6, si ndio? Usikurupuke tu na paka mabegi Kagera. Unaweza kufika Kagera ndio mwisho, hautarudi ukiwa hai. Kwa sababu dunia hii ina mambo ya ajabu. Na Mungu anatupenda sana. Amen. Akaondoka akafika. Sasa alipotoka kwa mchungaji akasikia hiyo hamna, akaipuuza. Kuna tatizo la kupuuza sauti ya nani? Ya Mungu. Akasema aliyoniambia pastor siwezi kuamini. Mimi nina Mungu wangu na nimeokoka, alafu nanena kwa lugha.
Walu? Akaenda. Basi alipofika kule kweli akafika akakuta kuna huduma zina.